Kurahisisha uwezo wa wauguzi, wakunga na maafisa tabibu kufanya uchunguzi wa ultrasound hata katika maeneo ya mashinani, ambayo inalenga kusaidia katika huduma ya afya na kupunguza matatizo ya afya ya mfuko wa uzazi. Washikadau katika hafla hiyo walibainisha kuwa viongozi ama miongozo itakuwa hatua muhimu katika kuwezesha sera zifaazo wakati wa kusambaza uchunguzi wa ultrasound. Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa vilevile alisema kuwa Wizara ya Afya imejitolea kupanua ufikiaji wa kituo cha huduma ya uzazi haswa katika maeneo kame ambayo mara nyingi hayana huduma. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kwa upande wake ameitaka Wizara ya Afya kuharakisha uzinduzi na utekelezaji wao ili kuhakikisha kuwa wanawake wote wanapata manufaa kupitia mpango huo.
Attendance, Prime Cabinet Secretary and
This project has enabled us to produce the National Obstetrics Point of Care Ultrasound Guidelines that enables task sharing amongst nurses and midwives and other reproductive health cadres. This will help the services of ultrasound screening go down to community level where these important frontline healthcare workers are found. We believe that after the launch of these guidelines and the presentation of these guidelines, that they will go down to community level and county level led by the Council of Governors. We will be able to train, we'll be able to disseminate these guidelines, and we'll be able to reach our mothers and children down at community level.
And the Ministry of Health is committed to expanding access to obstetric point-of-care ultrasound, especially in the underserved areas. Over the past years, we developed the National Obstetric Point-of-Care Ultrasound Guidelines 2024, and this aligns with our national health policy and reflects our commitment to high-quality care for all Kenyans. These guidelines standardize obstetric
We also need to address the other challenges identified during the stakeholder engagement process. These include lack of ultrasound equipment in local clinics, the cost of such equipment, and support infrastructure, including electricity and internet connectivity. Further, we need a comprehensive policy and regulatory framework for the POCUS accreditation and quality assurance to facilitate effective uptake and utilization.
Tuangazie masuala mengine.